Nimekuja hapa na mambo makubwa mawili. Kubwa la kwanza, matatu, ni kuendelea kuwashukuru kwa heshima kubwa mlionipa ya kuwa mbunge wenu. Nilikuja hapa kwenu mwaka 2020 nikaja kuwaomba mniamini, mnipe kura zenu niwe mbunge. Tukafanya kampeni, mkanipa kura nyingi sana Irenza, jipigieni makofi. Sasa kama ilivyo kawaida, nilivyolelewa mimi ni mtu wa kwenda kushukuru. Kila nikija hapa nitaendelea kushukuru. Tukikutana barabarani Mwanza nitakushukuru kwa sababu umenipa heshima ambayo sikutegemea kuipata kwenye maisha yangu. Irenza oye! Irenza oye! Miaka 5 imekwisha. Miaka 5 imepita tangu umenichagua. Huu ni mwaka 2025. Ni mwaka wa uchaguzi, mwaka wa kurejea tena kwenu kuomba ridhaa kwa mara nyingine. Nimefanya kazi miaka 5 usiku na mchana kuwatumikia wana Buchosa, kuwatumikia wana Irenza. Tumefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha maendeleo yanakuja nyumbani kwetu. Sasa kazi hizi zinapofanyika hazifanyiki chumbani, zinafanyika hadharani na wananchi wanaziona. Na nyinyi wananchi mna macho, mna masikio na mna akili. Mna akili Mungu amewapa za kuona na kulinganisha. Mimi nina uhakika, Mungu shahidi yangu, mkikaa wenyewe peke yenu mkalinganisha tulikotoka na tulipo, mtaona kuna nafuu fulani imeingia. Uongo kweli? Uongo ndugu zangu? Kuna nafuu. Kuna nafuu kubwa. Mama, asante sana. Ukiangalia barabara zetu leo na kabla sijaingia madarakani, nyinyi ni mashahidi. Leo mnasafiri kwa urahisi zaidi kwenda Mwanza kuliko wakati mwingine wote. Uongo kweli? Uongo kweli? Siwezi kudanganya watu wazima kama nyinyi. Kaka, siwezi kukudanganya. Unaona kwa macho. Zamani ulikuwa ukitumia masaa mangapi kwenda Mwanza na ulikuwa ukikwama mara ngapi njiani? Leo hii kuna mtu anakwama barabarani? Kuna mtu anakwama barabarani, wazazi wangu? Nataka nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mtangulizi wake Dr. John Magufuli, Mungu ampumzishe. Wametupa fedha nyingi sana wazazi wangu za maendeleo. Mimi ndo mbunge wenu, nafahamu Buchosa imepokea bilioni 66.2 ndani ya miaka mingapi? 4. Bilioni, sio milioni, bilioni zimekuja Buchosa, bilioni 66.2. Tumejenga madarasa ya kutosha Buchosa. Tumejenga vituo vya afya vya kutosha Buchosa. Tumejenga miradi ya maji ya kutosha, kila kona ya jimbo letu kuna miradi ya maji. Na nyinyi mnaona na mnashuhudia kwa macho yenu. Uko mradi wa maji wa Bupandwa, uko mradi wa maji wa Bugoro, uko mradi wa maji wa Bulyaheke. Miradi yote iliyoko hapa, mradi wa maji wa Kafunzo, na sasa tunaongea mradi wa maji wa Kazunzu, na sasa tunao mradi wa maji wa hapa Irenza. Uongo kweli? Uongo ndugu zangu? Mimi nimezaliwa Buchosa kama nyinyi, na mama zangu mnajua maji ni kumtabu kiasi gani hapa kwetu. Uongo kweli? Wakina mama walikuwa wanaliwa na mamba ziwani. Uongo kweli? Tukasema ili kuokoa maisha ya kina mama tutafute mradi wa maji. Na kweli hapa Irenza mmeshuhudia kwa macho mabomba yanalazwa, mmeyaona hamjayaona? Mama Samia oye! Mama Samia oye! Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa mradi haujakamilika, si ndio? Lakini fedha zipo na mradi utakamilika, na wazazi wangu tutawatua ndoo kichwani, mtachota maji kwenye bomba na wengine mtavuta maji kwenye nyumba zenu. Hiyo mbaya nzuri, hiyo mbaya nzuri. Buchosa tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Tukubaliane, mimi ni mwenzenu, nimezaliwa hapa Buchosa. Nimesafiri kilomita 9 kwenda shuleni na kurudi nyumbani nikiwa mtoto. Mimi sio mgeni na mimi sio mtoto wa tajiri, ni mtoto wa maskini.
Mtoto wa maskini, pengine babangu alikuwa maskini kuliko nyinyi. Kwa hiyo nazijua tabu, nazijua shida za umaskini, najua kulala na njaa, najua kwenda hospitali kuta hakuna dawa, naelewa mama kwenda hospitalini kujifungua akavuja damu na akafa, najua. Nilipoamua kugombea ubunge, mimi mtoto wenu, lengo langu lilikuwa ni moja tu, kuleta maendeleo nilikotoka, kuleta maendeleo nyumbani kwetu, bila kujali ni Irenza, bila kujali ni Bupandwa, bila kujali ni Nyehunge, bila kujali ni Bugoro au Nyakasasa, bila kujali ni Maisome, bila kujali ni Nyanzenda, bila kujali ni Kasisa. Maendeleo yaje nyumbani kwetu nilikotoka. Mungu alitupa eneo hili linaitwa Buchosa kuwa nyumbani kwetu. Uongo kweli? Buchosa ilikuwa nyuma sana, ilikuwa haijapiga hatua, na bado tuna kazi kubwa ya kufanya kuipeleka Buchosa tunakotamani iende. Ndugu zangu Wanairenza, mmeona kwa macho. Barabara mmeziona, mjaziona? Zahanati mmeziona, mjaziona? Shule mmeziona, mjaziona? Ndugu zangu Wanairenza, nisiwachoshe. Sitaki kurudia mambo ambayo yamesemwa na mtendaji, mambo ambayo yamesemwa na diwani, mambo ambayo yamesemwa na mkurugenzi. Nitawachosha. Nyinyi ni watu wazima. Hapa hakuna mtoto katika wana CCM walioko hapa, ni watu wazima, mnaona, mnalinganisha. Linganisheni tulikotoka na tulipo leo, na nyinyi wenyewe mseme kama tuna nafuu au tuna hali mbaya. Tuna nafuu, tuna hali mbaya. Hatujafika tunakokwenda. Buchosa nayo itaka kichwani mwangu mimi, ninapofumba macho usiku nimelala, Buchosa nayo itazama ni Buchosa ambayo ina lami kutoka Sengerema hadi Nyehunge, ina lami kutoka Sengerema, kutoka Bukokwa Nyakalilo, sawa, Nyakalilo Irenza, Irenza Rushamba, Rushamba Iligamba, Iligamba Bulyaheru, mpaka kwenye kona ya Bwiru pale Bupandwa, lami. Buchosa ninayoitamani na ninayoiona ina barabara kutoka Nyehunge kwenda mpaka Kaunda. Ndio maana barabara yetu ya kwenda Nyehunge inasomeka hivi: barabara ya lami kutoka Sengerema hadi Nyehunge na kipande cha Kaunda. CCM oye! CCM oye! CCM chama chetu kipo kazini, kipo kazini kubadilisha maisha ya watu wake. Tumeelewana ndugu zangu? Nataka niwaahidi, nataka niwahakikishie, ndani ya miaka 15 ijayo Tanzania itakuwa nchi bora kuliko nchi zote za Afrika Mashariki na Kati. Nataka niwahakikishie wana Buchosa, mtakuja kunisuta siku moja. Ndani ya miaka 15 ijayo Buchosa unayoiona itakuwa jinsi ninavyowaambieni. Mtaona lami wazazi wangu inapita hapa. Unajua kwa nini? Niwaambie pesa zitatoka wapi? Niwaambie pesa zitatoka wapi za kujenga lami mpaka hapa? Niwaambie nisiwaambie? Nataka niwaeleze, mkitoka hapa leo mkikutana mtu wa chama cha upinzani yoyote, umwambie tulikotoka ni kubaya, tulipo ni pazuri, tunapokwenda ni pazuri zaidi. CCM oye! Usitembee kinyonge mwana CCM. Mwana CCM usitembee kwa unyonge, tembea kifua mbele, jidai chama chako kiko kazini. Niwaonyeshe leo zitatoka wapi? Tanzania kwa hivi sasa, nisikilizeni kwa makini. Tanzania hivi ninavyoongea na wewe ina miradi mikubwa zaidi ya 4. Sawa? Kuna mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere, tumeelewana, ambalo fedha zake ni zaidi ya trilioni 7. Mmenielewa? Tunajenga kwa pesa zetu. Tanzania inajenga reli ya umeme kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Sasa hivi Dar es Salaam mpaka Dodoma ni masaa 3.5, na wakimaliza mpaka Mwanza itakuwa ni masaa 7 Dar es Salaam hadi Mwanza. Sasa hivi wanajenga kutoka Mwanza kwenda Isaka kuelekea Tabora. Kule wameshafika Dodoma, wameshafika Makutupora, wanaendelea kwenda mbele. Kabla ya mwaka 30 lami itakuwa imeshakamilika. Hii lami ikikamilika yote ni kama bilioni trilioni 20. Tumeelewana? Hiyo ni miradi mingapi?
Tuna bilioni trilioni 7, tuna trilioni 20. Tumeelewana? Lakini Tanzania hii inayoiongelea mimi imejenga daraja la Busisi. Daraja la Busisi hapo mnapoliona ni karibia kwa ujumla wake inakaribia na yenyewe kama trilioni 7. Tumeelewana? Hizo pesa zote nazozitaja, meli ya MV Mwanza, tumeelewana, kuhamia Dodoma. Kwa hiyo wanaoenda Dar es Salaam naona yale magorofa yote yaliyoko Dodoma hayakuwepo, yamejengwa na Tanzania. Sasa niulize swali, tutakapomaliza miradi yote hiyo, hatudaiwi na mtu, hizo pesa zitakwenda wapi? Zitakwenda wapi? Si vijijini? Si vijijini? Kwa hiyo napowaambia itapita lami hapa, msifikiri napiga siasa. Haya mambo mtayaona kwa macho, wazazi wangu. CCM ipo kazini.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.